Ya wakati baadhi ya wadau au baadhi ya mashabiki wakiwa bado kwenye sekeseke la Mbosso kuweza kutoka WCB, so tumeweza kuona baadhi ya wadau huko mitandaoni wakidai kuwa Mbosso akitoka WCB kuna uwezekano wa yeye kupotea kabisa kimuziki. So baadhi ya mashabiki wamedai kuwa Mbosso bora angebaki WCB. Lakini ukija tena kwenye Instagram, so kuna moja ya ujumbe ambao wameuandika mwanadada Mange Kimambi kuhusu ishu nzima ya Mbosso. Pia ameongelea ishu nzima ya Zuchu kwa wiki hii kuweza kuolewa na Diamond Platnumz. So moja ya ujumbe aliyokuwa ameuandika Mange Kimambi ni ujumbe ambao ulikuwa unasomeka hivi: mnaosema Mbosso bora angebaki Wasafi, hivi mnawaza nini? Hivi mnadhani hawa wasanii ni wajinga wanapoamua kutoka kwa Diamond? Wanatoka cause wanaona hawapati matunda ya kazi zao, wanapiga kazi kubwa, wanakuwa famous nchi nzima, ila hakuna pesa ya maana wanayopata. Faida kubwa inaenda kwa kampuni, ndo maana wanaona bora watoke wakajitafutie hata kama ni kidogo, ila angalau ni chake na hatumiki tena kumtajirisha mtu. Nawaambia hata Zuchu leo akiachwa na Diamond, kesho yake asubuhi na mapema atatoka Wasafi. Kinachomweka Zuchu Wasafi ni kwamba yuko opposite na kuolewa na Diamond. Oh yeah, bado tukiwa kwenye hiyo topiki ya King'ang'a. So nafikiri King'ang'a wengi wetu tunamjua. So King'ang'a ni Zuchu, so inatafsirika kama hivyo. So Mange aliendelea kwa kuandika, oh yeah, bado tukiwa kwenye hiyo topiki ya King'ang'a, ngoja niwaambie hivi, ni ngumu mno Diamond kumwacha King'ang'a tena mno. Hivi ndugu zangu, mnajua maisha yalivyo magumu. Mnataka Diamond amwache mwanamke anayemuingizia mabilioni ya pesa then aje kwenu vishanshuda wa mjini mnaosubiri kupewa? Itabidi akununulie gari, akupangie nyumba, akupe hela ya mawigi, akupe hela ya kulea ukoo wako, then uombe akujengee nyumba. Why aingie kwenye matatizo hayo wakati Zuchu hayo mambo yote anajifanyia mwenyewe, na on top of that anamuingizia pesa kwenye akaunti. Yani aache mwanamke ambaye hamkosti hata senti moja, bado anamuingizia mahela kwenye akaunti, aje kwenu ombaomba na makalio yenu ya Uturuki. Itabidi Zuchu ashuke kimziki, aache kumuingizia Diamond mahela, ndo atapigwa chini. Yani Zuchu siku akishindwa kumuingizia Dai pesa kwenye akaunti ndio ataachwa na sio kabla. Sasa acheni kujaji uzuri wako vs wa King'ang'a, jaji pesa utakayoweza kumuingizia Diamond kwenye akaunti vs Zuchu anayomuingizia, ndo utapata majibu. Na sasa hivi Zuchu kawaka moto, Diamond amuoe au anaingia mitini. Mnadhani Diamond atachagua nini? Ampoteze top money maker wa Wasafi au aoe? Tumieni akili hapo, mnadhani atachagua nini? So huo ni moja ya ujumbe ambao alikuwa ameandika Mange Kimambi kwenye Instagram yake, lakini Mange Kimambi hakuweza kuishia hapo. Basi aliendelea kwa kuandika hivi: basi kwa hii posti kama namuona Dai atavyoniletea barua ingine lolea huko Marekani, kisha akaweka emoji ya kucheka, akaandika tena, we mi sio kina Mwijaku uliowatishia na vibarua vya lawyer, siku hizi wamefyata wote, we mimi tutagaragadhana mahakamani mpaka wote tufilisike kwa kulipa malolea, chezea wapale tunavyopenda kesi. Kisha akaweka emoji za kucheka sana. Yes guy, kama mmenoti siku hizi hakuna mtu bongo anasubutu kumchamba Diamond, wote kawanyosha kwa kuwatishia. So huo ni moja ya ujumbe ambao alikuwa ameuandika Mange Kimambi kwenye Instagram yake, lakini ndo kama hivyo alikuwa amegusia ishu nzima ya Mbosso, pia amegusia ishu nzima ya Diamond kuweza kumuoa Zuchu, pia Gusia kwa nini Zuchu yuko pale Wasafi, vitu kama hivi hapo. So nafikiri kwa leo naomba tuishie hapo. So una kipi cha kusema kuhusiana na haya aliyokuwa ameandika Mange Kimambi? So utashusha comment yako na mimi nitakuja kupita nayo. Pia nikukumbushe tu usiache kusubscribe. Yeah.